Mheshimiwa Waziri Mkuu,
Ndio.
ninaomba unisaidie.
Akimaliza wewe mpe huyo dada mwingine huyo naye.
Kuna mambo ya
Mrusuni asogea. Ehe.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba unisaidie, nimefikia mwisho wa akili zangu.
Unatoweka bwana. Nini mama?
Ni takribani miaka 4 nimekuwa nikiwa na kesi mahakamani, nimedhulumiwa kampuni yenye lori 8. Kesi ile imeisha, mwenzangu ambaye ni mkurugenzi mwenza akidanganya mahakama, sisi tuna amani, tukae tusuluhishane. Hivyo sasa pa kusuluhishana hamna, na sasa magari yako polisi yanazidi kuharibika na mengine mikononi watu ambao hawajatoa. Wamekuja tu ni mjeuri, hahudhurii, anadanganya. Sasa hivi anafungua kesi nyingine, nimekuwa
Haya, haya.
na nyingine.
Haya, ngoja nimekupata. Hilo jambo kubwa unataka kusema na lingine tena. Sio tushughulikie hilo. Eh? Ndio nataka nimwelekeze, si uko Arusha mjini wewe? Si uko Central? Hebu mpeni kisemeo ili tuelewane.
Mheshimiwa, nilikopa milioni 250, nimelipa hela yote fund, hawataki kunirudishia. Nimenyang'anywa watoto wangu watatu.
Haya, ndo nataka sasa nikusaidie. Njoo hapa, njoo hapa pembeni hapa. Mkuu wa wilaya ya Arusha yuko wapi? Hebu njoo hapa mkuu wa wilaya hapo, hapo njoo mkuu wa wilaya.
Mheshimiwa Waziri,
Ngoja kwanza nimalize la huyu mama. Nani alikuja? Mkuu wa wilaya, unaona kwamba nilichosema sijakusingizia, umeenda mpaka nyumbani kutoa pole. Safi sana. Mkuu wa wilaya tunataka wafanye kazi hivi. Sasa mkuu wa wilaya, wavivu, wazembe wanatupotezea muda wa kujenga nchi. Kwa kesho wajitokeze wote, kama wale hawajatokea mwelekeze mkuu wa mkoa mwelekeze RPC arudishe hizo hivyo vitendea kazi, huyo aendelee na kazi. Mambo ya ubabaishaji haya.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, nashukuru kupata nafasi hii.